Tusisubiri semina za mwisho. Zile ukiwa na miaka 55 ndio unakwenda kwenye semina eti ya kujiandaa kustaafu, unafundishwa namna gani ya kufuga kuku. Akifika pale ana miaka 55 anafundishwa namna gani ya kufuga kuku. Hajawahi kufuga kuku hata siku moja. Akipata ule mlungula wake wa kustaafu, anaenda kujenga banda kama kanisa hili. Anawajaza vifaranga 5,000, sio 10,000, 50,000 na ngapi, sio 100,000, amewajaza vizuri, wamejaa. Hela yake ametumia zaidi ya 80% ya mafao yake. Kwa sababu hujawahi kufuga, huna uzoefu. Labda pengine umewekea joto ukawazidishia, kumbe wameungua. Au umeweka dawa ukazidisha. Unaamka asubuhi wote wamelala. Ukitazama tu pressure juu na wewe chini. Umeishia hapo. Haya mambo ya kufanya majaribio anza kuyafanya sasa hivi. Kama kufuga fuga kuku, anza kufuga sasa hivi. Fuga fuga kidogo, vimbuzi, ving'ombe, fuga fuga sasa hivi. Kama unalima lima sasa hivi. Kama unafanya biashara fulani fanya sasa hivi ili ugain experience. Hata hiyo hela ikija ya kustaafu ufanye kuongezea mtaji, sio kuanza kuanzia zero. Sawa ndugu zangu? Tujipangeni, jipangeni, jipangeni vizuri. Najua mnaweza kujipanga, fursa zipo huku. Kama mfano sasa hivi tuna fursa ya mbolea, iko mbolea ya ruzuku. Maana yake wewe kama unaweza kukamata heka zako pale ukalima zako, unalima unapata hela. Haikatazwi. Kwa hiyo fanyeni mipango mingine ya kujitafutia kipato ili kusudi hata msiwe na tamaa za kutuibia ibia kwenye miradi. Si ndio hivyo? Ukiwa una hela zako unaweza kupambana na mradi wa nini? Kwa hiyo watumishi wenzangu, tutafute nini? Tutafute nini? Wale wasio wanasema tutafute maokoto. Tafuteni fedha, lakini msiibe muda wa mwajiri. Msiibe muda wa mwajiri, lakini mdogo mdogo kule unaenda unaweka sawa sawa mambo yakae vizuri.